Karibu sana katika sehemu hii ya 26 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 25 tuliisha pale ambapo ni upepo mkali ulikuwa unaendelea kuvuma mahali pale. Niliwashuhudia wale viumbe wakitawanyika kuacha njia. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 26. Viumbe wale walitawanyika na kuacha njia. Ikabidi nigeuke kutazama ni kwa sababu gani walikuwa wamefanya vile. Nilipogeuza uso wangu nilikutana na msafara mkubwa sana uliombeba mwanaume mmoja aliyeonyesha kuzeeka. Alikuwa na ndevu ndefu zilizojaa kwenye kiti alichokuwa amebebwa. Lakini nilipoangalia mbele ya msafara ule, nilikutana na mtu aliyefanana kabisa na mimi kwa kila kitu. Alikuwa anatembea huku uso akiwa ameuangalizia chini. Nilibaki nimemtumbulia tu macho mtu ule. Hata walivyonipita bado nikawa nimebaki na mshangaa yeye tu. Nilikuwa bado namshangaa mtu ule kwa kila kitu ambacho alikuwa amefanana na mimi. Nilijigusa kila mahali kuhakikisha kwamba ni mimi niliyekuwa nimesimama au yule ndio mimi, lakini sikupata kabisa majibu. Msafara ule ukanipita mpaka pale mbele ambapo walisimama baba na mama mwenye nyumba wangu. Wakati wa kile kiti alichokuwa amekalia yule mwenye ndevu, viumbe waliobeba kiti kile wakajisogeza pembeni na kumwacha mwanaume yule aliyekuwa kwenye kiti. Nilimshuhudia baba mwenye nyumba wangu akienda kusimama mbele ya yule mwanaume aliyekuwa kwenye kiti na kuibusu mikono yake sambamba na miguu yake, na mara baada ya pale akamgeukia yule mtu aliyekuwa amefanana kabisa na mimi ambaye muda ule alikuwa amejinamia tu chini asifanye lolote, na mikono yake alikuwa ameiweka kwa mbele kuziba nyeti zake. Akamsogelea, akamtazama kama dakika mbili hivi, na kisha akamgeukia yule mwanaume aliyekuwa kwenye kiti. Baba, akamuita. Na hapo ndipo nilipogundua kwamba mwanaume yule alikuwa ni baba yake. Niligundua kwamba alikuwa ni baba yake. Akamtazama. Huyu ni mke wangu, alizungumza vile yule baba mwenye nyumba wangu huku akiwa anamuonyesha mkewe kidole. Na kama nilivyokueleza, amesababisha mpaka leo ni wakusanye wanaume wa ukoo wangu kwa ajili ya kujadili swala hili. Akanyamaza akinigeukia mimi huku akiwa ananionyesha uso wake uliotisha kweli kweli, na kisha kaendelea. Na yule pale ndiye binadamu aliyesababisha haya yote. Akaonyesha kidole kwangu. Ni kama utambulisho ule ulimshtua sana yule babu aliye kwenye kiti, kwa sababu aliyatoa macho yake na wakati ule ule yakabadilika na kuwa kama paka. Niliogopa sana kuona vile. Na hiki ndicho kivuli chake ambacho leo hii tutakitumia kumwangamiza kabisa mara baada ya kutusumbua kwa muda mrefu. Akamaliza kuzungumza kwa kionyesha kidole kwa yule mtu aliyekuwa anafanana kabisa na mimi kwa kila kitu. Niliyatoa macho yangu pima nikikishangaa kiumbe kile kilichokuwa kinatambulishwa kwamba ni kivuli changu. Nilikuwa nashangaa tu. Nilibaki nikimshangaa yule mtu aliyesemekana kwamba ni kivuli changu ambaye muda wote alikuwa akajiinamia chini. Mzee yule aliyejitambulisha kwa baba mwenye nyumba wangu kuhusu mimi, akanikodolea macho kwa nguvu huku akiwa anafuka moshi kwenye kichwa chake. Ni dhahiri alikuwa katika hasira. Alikuwa amekasirika sana. Hakustahili kabisa atakuwa hapa. Kuendelea kumwacha ni kuendelea kukupatia fedheha uliyoipata. Naamuru kama mkuu wa ukoo huu, ndani ya dakika chache zijazo sitaki kabisa kuona hata mfupa wake huyo kijana. Mzee yule alizungumza kwa jazba, alizungumza kwa sauti yake iliyotoka kwa kufoka huku akiwa ananitazama. Akanyamaza kidogo na kisha akamgeukia mke mwenye nyumba. Akanyamaza kidogo na kisha akamgeukia mke wa mwenye nyumba ambaye naye alionekana kuwa ni dhaifu. Alipoa kabisa. Alimtazama mwanamke yule na kisha akamtupia jicho mwanaye kabla hajamwacha na swali. Bado nampenda huyo mwanamke? Baba mwenye nyumba hakujibu chochote zaidi ya kumwangalia tu mkewe huku akiwa anatetemeka kwa hasira. Nakuuliza hivi, bado nampenda huyu mwanamke? Akamtupia tena swali mara baada ya swali la kwanza kutojibiwa. Nampenda ndiyo baba, lakini hakuna cha lakini.
Niambie unampenda? Ndio nampenda. Basi tutamsamehe. Mimi kama baba nimemsamehe kwa sababu hakujua aliyeingia naye kwenye ndoa ni nani. Itabidi atufahamu kuanzia leo na kupewa maelekezo ya ukoo wetu. Endapo akikosea tena, ndipo atapata adhabu kama atakayoipata huyu mwehu. Yule mzee alitoa maelezo marefu kwa akiwa anamaliza kunionyesha kidole mimi, lakini pia alikuwa ameikunja sura yake ambayo ilikuwa ni mbaya mfano hakuna. Ilikuwa ni mbaya sana. Nilitetemeka sana mara baada ya kauli ile ya mzee yule ambaye alijitambulisha kwamba ni mzee wa ukoo. Nilijua fika kwamba sitoweza kutoka salama ikiwa agizo lile limetoka katika kinywa cha mkuu wao huyo, yani final say. Nilijua kwamba ule ulikuwa ndio mwisho wangu. Chimbeni shimo, akaamrisha. Niliwaza nifanye kitu gani cha kujiokoa, lakini nikakosa. Kama Waswahili walivyosema kwamba ng'ombe akiumia hurejea bomani, basi na mimi sikuwa tena na namna zaidi ya kurejea kwa Bwana wa mabwana. Sikuwa na namna kabisa. Nikafumba macho yangu na kisha kuanza kusali kimoyomoyo nikihitaji msaada wake. Japo mafunzo yanatukumbusha kuomba msaada kwa Farao kipindi anakaribia kuzamishwa baharini ya kukujibiwa. Sikujali hilo. Nikiwa bado nimeyafumba macho yangu niliweza kuzidaka pirika pirika zote za eneo lile kupitia masikio yangu. Nilikuwa nasikiliza tu. Nilikuwa nasikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Niliendeleza maombi yangu kimya kimya. Maombi yalizidi kupamba moto. Pilika pilika zile nilizokuwa nazisikia awali za kuchimbwa kwa shimo lile ziliweza kuendelea. Lakini sikutaka kabisa kufumbua macho yangu hata kidogo, zaidi ya kuendelea na maombi yangu tu. Nilikuwa naendelea kusali. Kipindi nikiwa naendelea na maombi yale, kuna sauti ilikuwa inanijia kichwani mwangu. Mwenyezi Mungu anapokea toba ya mja yeyote na anatoa msaada pale usipotegemea, kwa kuwa yeye ndiye mkuu wa wakuu. Unapomwendea kwa jambo lolote lile, basi nenda kwa dhana ya kufanikiwa, kwa kuwa mwenyewe anasema mtumishi wa Mungu anavyonidhania mimi basi ndivyo nilivyo. Sasa kwa nini tusimwendee kwa kufanikiwa? Anza sasa kumtumainia yeye. Ilikuwa ni sauti ya mchungaji siku moja nikiwa kanisani katika maombi kabla ya kupata kazi. Kipindi hicho nilikuwa na dhiki kweli, kwa hivyo nilikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Niliendeleza maombi yangu huku nikiwa najuta ni kwa nini nilimwacha Mungu wangu mara baada ya kufanikiwa. Niliendelea kujuta ni kwa sababu gani niliendeleza uzinzi wakati Mungu alishakataa. Nilijuta sana kwa kuona hilo ndio chanzo cha mateso yangu yote. Nilijuta. Chanzo cha mateso yote ilikuwa ni kumwacha Muumba wangu. Nikajikuta tu nalia. Nilikuwa najikuta nalia tu kipindi nikijuta hayo yote nikiwa naendelea na maombi. Nilikuwa nalia tu. Machozi nayo hayakuacha kabisa kusindikiza kilio changu cha kimya kimya. Machozi hayo yalitengeneza vifereji mashavuni mwangu na kudondoka chini. Niliomba hadi nilipokuwa nahisi inatosha. Nilikuwa nasali tu. Nikaacha na kisha kufumbua macho. Nikayangaza macho yangu eneo lile. Nilikutana na shimo mbele ya yule kiumbe aliyekuwa amefanana na mimi, huku michanga kutokea shimoni humo ikija kwa nje. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba shimo lilikuwa likiendelea kuchimbwa. Nilibaki tu nimezubaa nikiamini kwamba Mungu wangu hajajibu lolote kwenye maombi yangu. Nilikuwa nimezubaa tu. Hapo ndipo nilipoona mwisho wangu unakaribia. Sikuwa tena na msaada kutokea simu yoyote. Ndio, sikuwa na msaada. Ikiwa Mungu ambaye akisema kuwa basi inakuwa hajasikiliza maombi yangu, unafikiri ni nani mwingine ambaye angeweza kunisaidia? Nikabaki nikiwa tayari kwa lolote tu. Basi sauti kutoka kwa mzee yule ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa ukoo ikazungumza kuamrisha wale waliokuwa ndani ya shimo kuchimba shimo lile. Mara baada ya amri ile, viumbe vile vitatu vikatoka ndani ya shimo lile kama upepo na kuwa juu ya ardhi kama viumbe wengine. Yule mzee akanyosha mkono wake wa kulia kukielekezea kivuli changu. Muda ule ule kile kivuli kilikuwa kinaenda kule ambako mkono ulipopelekwa. Mzee alivuta mkono wake hadi kwenye ile shimo na kivuli kilikuwa kinaelekea kule kule. Kivuli nacho kikawa kinafuata mkono ule. Mara baada ya mzee yule kuufikisha mkono wake kwenye shimo, akakigandisha kivuli kile pembeni ya shimo lile hatua chache kutokea kwenye kingo za shimo lile. Mzee akamwangalia mwanae kabla ya mwanae kumtazama yeye. Wakatazamana na kuganda, wakitazamana huko kama dakika mbili hivi. Na mara baada ya kutazamana kule kote, wakageuza shingo zao na kunitazama mimi kwa pamoja. Nilibaki nimekodoa macho kuangalia tu, kwani sikuwa na ujanja wowote. Sikuwa na ujanja. Nilikuwa tayari kwa lolote. Hata ile hofu ya kuhofia kifo sikuwa nayo tena.
Nilikuwa tayari kufa. Ana nini yule? Mara nikasikia swali hilo alilokuwa ameuliza yule mzee kumwelekezea baba mwenye nyumba wangu. Baba mwenye nyumba wangu akanikazia macho yake yaliyokuwa yakitisha. Alikuwa anayapitisha kwenye mwili wangu mithili anayetafuta kitu. Alikuwa ananitazama. Alikuwa ananitazama sana katika mwili wangu na kisha kajibu mara baada ya kuniangalia kwa dakika nyingi sana. Hana chochote huyo. Hapana. Kuna kitu anacho. Mzee akazungumza kumjibu. Hana lolote. Nimesema kwamba kuna kitu anacho. Hebu mchunguze vizuri. Baba mwenye nyumba wangu akanikodolea tena macho yake. Safari hii macho yake yalikuwa yanatoa mwanga kama ule wa radi huku akiwa ananisogelea. Kadri alivyokuwa ananisogelea ndivyo alivyokuwa anazidi kutisha. Nilifumba macho yangu kuhofia kunikuta baya lolote, kwa sababu kumtazama pekee ilikuwa ni adhabu kubwa mno. Nikayafumba macho huku nikiwa namsikilizia kimya kimya. Nilihisi joto kali sana. Nikafumbua macho. Ilikuwa ni bado kidogo roho yangu ichomoke. Tuligongana macho yetu, ambapo kutokana na kutisha kwake nikajikuta narudi nyuma kwa kasi na kujikuta naanguka chini. Sema una nini? Sema. Akazungumza huku akiwa anasogea upande niliokuwa nimedondokea. Sikujibu lolote zaidi ya kujisogeza sogeza nyuma tu. Akaniinamia kuishika shingo yangu. Akaniinamia na kuanza kunishika katika shingo yangu. Hapana, hapana. Sauti ya mzee wake ikapaza kumkataza asifanye vile, lakini alikuwa amechelewa. Ni kelele tu na muungurumo kama wa simba ndivyo vilimtoka mara baada ya kuigusa shingo yangu. Hakuwa tena karibu yangu. Nilishuhudia akitupwa mbali kule alipokuwa ameketi baba yake. Niliinuka huko nikiwa najishangaa. Nilikuwa najishangaa kwamba nina nguvu gani. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 26 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 27 ndani ya Msitu wa Gwizulu.